Radio Citizen.
Radio number one.
Jitafutia riziki.
Ehe, kujitafutia riziki.
Ehe. Yes.
Yes.
So tuzungumze kidogo kuhusu ulipokuwa ukikua kule Meru. Maisha ya utoto ilikuwaje? Kidogo tu.
Maisha ya utoto ilikuwa mzuri, mara nyingine wanakaa naitamani. Unajua ile utoto mnaenda mnacheza cheza kidogo kidogo, lakini kuna wakati mwingine ilikuwa sasa ikifika maybe masaa ya jioni hivi, sasa mnafikiria baba atakuja, kutakuwa na vurugu, kupiga ndurunduru hapa na pale.
Yes. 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 Ehe. Yes.
Tulijua kwa mboma ilikuwa na vita sana kati ya wazazi wetu.
Yes.
Walikuwa wanapigana, kulikuwa na vita. So haikuwa kitu mzuri sana kwangu.
Yes.
Na kwa hakika sikuwa naelewa mbona mama anakaa, mbona haendi, mbona yuakaa hapa. Mara nyingine alikuwa anaenda kweli, lakini unapata anarudi,
Yes. Anarudi. Na alikuwa akienda alikuwa anabeba hawa watoto wake wote.
anatubeba sisi wote. Mamangu alikuwa anatubeba kila mmoja wetu tunaenda.
Huyo ni mama.
Ehe, alafu
Yes, ukienda unaenda na pakiti yako yote. Yes.
tukikaakaa huko tunaona sasa baba naye anakuja, anakuja naongea, tunarudi.
Anabeba watu wake tena. Yes.
Haishi narudia tena, nashangaa nini inaendelea. Nilikuwa naona hii haifai, lakini sikuwa na sauti, sikuwa na sauti wakati huo.
Haukuwa na sauti wakati huo. Yes.
Yes.
So fast forward sasa, ukaja Nairobi kutafuta.
Nikaja Nairobi kutafuta, katika zile harakati za kutafuta, pia huku natafuta mpenzi, kitu kama hicho, na nikapatana mwanaume mzuri, an amazing man kutoka nchi ya Denmark, Europa.
Yes. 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 Nchi ya Denmark, Modhogo.
Modho.
Kazi yao wanatafuta tu wazungu. Wanatafuta tu wazungu. And then, unaweza kuwa mwanamume mweusi uko pale na kuna mzungu hapa na wewe ni Mwafrika uko na prospects. Ubaki hapo na huo Afrika wako na mzungu hana pesa naenda na mwanamke.
Naenda na mwanamke sababu labda ukifika huko there some, huko kuna more tunazitaje na Kiswahili, chances.
Yes. Chances, more privileges, nafasi zipo nyingi.
Yes, yeah, more, nafasi ziko nyingi.
Yes, yaani ukiomoka na mzungu umeomoka. Hiyo ndio dhana na ya wengi.
Unajua si kila mzungu ni tajiri.
Asante.
Wazungu.
And you know, first of all, hebu weka full stop hapo. Nataka sana, I'm happy that I'm having this conversation today, Kiellen. So that hata wasichana wadogo wasikize kwa makini jamani.
Yes.
Can you repeat that line alafu tuendelee?
Nasema sio kila mzungu mwenye ni tajiri. Ukifika huko unawaona wanafanya kazi kama sisi, wanafanya zile kazi tunafanya huku, wako kwa mjengo, wako kwa kazi za kuosha, kila kazi zenye tunafanya huku ndizo wanafanya huko.
Yes. Yes. Bas.
So wengi wao huwa wana save. Ama wengi wao kama wametoka kama nchi kama ya Denmark, kama uko employed, kuna ile pesa unalipwa na employer per hour ya holiday.
Ya holiday.
So wakati wako wa kwenda holiday unatoa ile, na kisha yenye labda umesave mwenyewe ya kwenda holiday ndio unaenda.
Ndio unaenda.
Lakini wengine wanafikirianga
Ati wazungu wako na pesa.
Sio wote.
Hai!
Sio wote.
Mkisi umesikia hiyo? So ikawaje ukakutana na huyo mpenzi wako?
Nakutana na mpenzi wewe, si hata mimi ni mwanadada Mkenya, nataka pia kwenda ng'ambo.
Sasa ala, yes.
Na kweli ng'ambo nilienda na kila kitu ilikuwa swali tena.
Yes.
Ai, mzee alikuwa mzuri sana wewe nikiwa hapa. Kila kitu tulifunga ndoa hapa Nairobi.
Mlifunga ndoa hapa.
Kila kitu unataka yuatuma, unafanya nini, mwaongea kila kitu, promises. Hey, we karibu ni anipeleke mbinguni.
Karibu uharibike kichwa.
Karibu nipeleke mbinguni, promises zilikuwa.
Yes.
Wakati ukafika na nikaweza kusafiri na kufika nchi ya Denmark. Denmark ni nchi maridadi, ni nchi iko na opportunities mingi sana, na ni nchi iko na watu wazuri sana.
Yes.
Watu wa Denmark ni wazuri haswa, lakini unajua ni kama vile watu wana ukabila.
Yes, yes.
Usikie mtu akisema sasa Justina ni Mjaluo, ati Wajaluo wote wako hivyo, Kiellen ni Mmeru, Wameru wote wako hivyo.
Ni kweli. Yes.
La, mi husema it depends with an individual.
Ndivyo kweli kabisa.
Kweli wewe umfanana na dadako, mna tofauti mingi sana, ila hali ni mama moja baba moja.
Yes. Ni kweli kabisa. Kabisa. Baba mmoja.
So nikafika, maisha ilikuwa mzuri mara ya kwanza kwanza, alafu sasa ukaanza kuona some red flags, inaitangwa ile bendera nyekundu.
Unaongea sana. Ukaanza kuona bendera nyekundu katika hii ndoa yako changa.
Bendera nyekundu. Ehe, lakini sasa unaona hii bendera nyekundu, mara nyingine mpaka nikaanza kufikiria, unajua Denmark bendera yao ni nyekundu, red and white.
Yeah. Yeah.
So mimi wakati naona nyekundu, na Kenya kwetu pia tuko na bendera nyekundu, kuna nyekundu, kuna nyekundu.
Nyekundu, kuna rangi nyekundu hapo.
Ah, wao naona nyekundu. Na mimi pia napenda kala nyekundu, nasema bas.
Yes.
Ah, hii hakuna shida.
Kwisha.
Lakini with time nikakuja nikaona hapana, kuna kitu.
Let's go back kidogo. Hizi red flags uliona ni kama gani, Kiellen?
Red flags kama za cold war, silence, mtu aongei.
Haongei na wewe.
Aongei hata mkosane kwa nyumba. Unaingia kwa nyumba nini anakwambia hi, hata angalii side.
Na hiyo cold war ni kwa sababu mlikosana ama?
Hata unajua Tina, wakati umeamua kwenda hii safari ya ndoa ama ya kuishi pamoja Na mtu, si sababu huwezi ishi peke yako.
Pamoja na mtu. Ni kweli.
Unaweza ishi peke yako.
But umeamua.
Yeye mwenyewe Anaweza ishi peke yake. Ameamua, wewe umeamua kutembea naye, naye ameamua kutembea nawe, mnakuja pamoja, mnatembea pamoja.
Katika hii safari. Yes.
Unaelewa? Na katikati hiyo kuna hitilafu mingi hutokea, mara mnagombana, mara kuna nini, kuna nini, lakini at the end of it all kuna ile wakati sasa mnakuja mnaketi mnasema hii tutatue namna gani, hii tutatue namna gani, lakini hakukuwa na hilo.
Kweli. Yes. Good. Namna gani?
Pande yake hakuwa ni ile mtu akusema hii tutatue namna gani. Sasa hapo ndo nikaanza kuona kuna shida. Sasa isipokuwa mimi niende chini.
Na vile wanawake wa Kenya ni vichwa ngumu.
Yes. Sasa, lakini sasa unajua mahali imefika, unaenda chini tu just to bring harmony back in the house.
In the house.
Yes.
So ulijaribu kwenda chini mara ngapi na mara ngapi?
Nilijaribu kwenda chini mara mingi, lakini there's time for everything. Tukaendelea hivyo na mzee, mara tunasikizana vizuri, tunapendana, mapenzi inakuwa moto moto. Mara ingine tukikosana kidogo, hata napewa hata makaratasi, una sign makaratasi na ujue hata kilugha, hata nilikuwa ndio nimefika hata kama miezi 2 hivi, una sign, kumbe ni unasainishwa makaratasi ya talaka na wewe hujui.
Hebu ngoja. Kuna wakati mlikosana akakusainisha makaratasi ya talaka.
Yes.
Na mlikosania issue ilikuwa nini haswa?
Hii issue ilikuwa ni kitendo cha ngono, cha ndoa.
Yes, cha ndoa.
Inaitwa kitendo cha ndoa, eh?
Yes.
Wataka saa hii. Sina muda. Unajua hii ni kitu mnafaa mkubaliane ama mkuwe na hizo at the moment.
Mwelewane.
Huwezi toka tu mahali popote ukuje.
Mwelewane.
Kwani inaendanga hivyo? Haiendangi hivyo.
Yes.
So in the process nikawa sasa mara nyingine naumia. Naona nikawa sasa naanza kuwa na stress mingi sana.
Yes.
Kama wakati ya muongeleshani kwa nyumba inaenda mwezi.
Depression inaingia.
Kama wewe mwenyewe umketishi chini mwambie, "Won't we talk about this?"
Hamtakaa.
Hamtakaa tena. Even if it has to go for one year.
Hebu tupate break, tunarudi. Ni Kiellen Marete mara.
Nenda peke yangu, na for that one month nilikuwa huko Tina, hakuwa niandikia hata SMS kutaka kunijulia hali.
Hata hakuwahi.
Hata hakuwahi. Nikiwa huko ile malipo yote nilikuwa nimelipa, sasa ikawa nahitaji more blood transfusion. Sikuwa hata naweza kumpata kwa simu, nikamtafuta kupitia kwa rafiki yangu hapa Kenya, nikampea.
Alikuzimia simu.
Huko nilikuwa na shida ya network kupiga huko na ako kwa WhatsApp, so lazima ningetafuta huyu nimwambie anitafuta tafuta njia ya kunicontact tuongee.
Yes.
Kamwambia nahitaji pesa sababu ya hili jambo. Kaniambia ngapi? Nikamwambia 3,000 ya huko kwao.
Hela ya huko.
Ehe, akasema hana pesa ya, there's no spare money.
For his wife who's in hospital.
Yes, nikamuuliza, "There's no spare money to save the life of your wife?"
Yes.
Akasema, "Yes, there's no spare money." Hapo ndio nilijua hapa wakati umefika. Huu ndio muda wangu sasa wa kutoka. Enough was enough. I couldn't have taken anymore. Unajua Tina, wakati uko kwa shida, haswa shida ya ugonjwa, hapo ndio unajuanga rafiki wako ni mgani na adui wako ni mgani.
Yes. Na adui. So niambie experience ya kupata matibabu na kupona na kuja nyumbani tena.
Nikaweza kupata matibabu after 2 weeks, nikalegea Denmark. Akaja vizuri, kanichukua airport. Na sasa nakuja kukuchukua airport, hata umesukumwa na ile ka wheelchair because unajua mara nyingine airport kuna kuanga na a walking distance. So tukafika nyumbani, it was on a Thursday. 2 weeks after surgery, Friday, Saturday, Monday anakuja kuniambia nikatayarishe chakula.
Na hujapona.
Sijapona. 2 weeks after major surgery. Who does that? Alafu siwezi hata ongea. I had a faint voice. Sikuwa naweza kuongea vizuri na nilikuwa siwezi hata simama, natembea kama nimeinama.
Yes.
It was bad.
Anakuamsha uende wapikie chakula.
Nikamwambia siwezi.
Tulikuwa tunaishi na yeye na vijana wake wawili. Nikamwambia siwezi. Na nikakataa. Tukaendelea hiyo wiki kuisha, akakuja tena sasa, hii ilikuwa hata asubuhi, anataka upike chakula. Sasa anakwambia utaanza kupika or rather doing house chores. Nikamwambia sitafanya lolote mpaka daktari wangu aniruhusu.
Katika ugonjwa wako hujapona, umetoka na kufanya upasuaji mkubwa.
Yes.
Anataka uanze kufanya kazi ya nyumba.
Hata kamwambia mbona kijana apiki? Akasema amesema amefanya ya kutosha. Amemfanyia nani?
Yes.
Hata glasi ya maji huyo mzee hakunisaidia.
Wakiwa ukiwa mgonjwa ukipona.
Na nilikuwa mgonjwa.
Mume wako.
Yes, wa ndoa. Halali. Well, hiyo asubuhi ilikuwa kama vita. Nikafukuzwa, nikaambiwa niende. Ilikuwa wakati wa winter, wakati imeshika, iko baridi, kuna snow. Natoka nje na night dress na leso na slippers because sasa umeona hapa kuna vita. Huwezi inama, huwezi simama bado, umeinama. 3 weeks after major surgery.
Yeah.
Nikaenda, nikatoka nje kwanza kidogo, nikatulia, nikarudi, nikavaa, nikabadilisha. Sina hata muda wa kujitayarisha, angalau hata kusugua meno. Nikaenda kwa rafiki yangu. And so is a friend na bwanake, huyo rafiki yangu ni Mtanzania. Kaoleka na Mdanish pia. They drove me to the police station, nikaenda nikaripoti. Na wacha nikwambie kitu moja, Tina. Hawa watu huko watakuabuse venye wanataka, sababu wanajua uko huko shauri yao.
Kwa sababu yao ndio amekupeleka.
Eh, ndiye amekupeleka huko.
Yes, kama sio makaratasi yake ungefika huko.
Na kama sio makaratasi, sio yeye, ungefika huko.
Ungefika huko.
Na najua ukitoka kwa hiyo ndoa, immigration nao wako hapo, wanakurudisha kwenu.
Wanakurudisha kwenu.
Because the reason why you came ni through ndoa and it's no longer valid.
Uliingia huko ni through ndoa. Yes. So ndoa ikiisha, wewe kwako Denmark imeisha.
Ndoa ikiisha, kwako Denmark imeisha, especially kama nchi ya Denmark yenye wanapeananga kama miaka 9 before upate your permanent residence.
Aha.
Mi nafikiria miaka 9 nikiwa kwa ndoa kama hii, nikasema hapana.
Ulikaa kwa hiyo ndoa muda gani?
Kama 5 years.
Ulikaa 5 years.
Yes. Nikasema hapana.
Ukasema hata kama ni makaratasi wacha ikae.
Hapana, wacha ikae. He? Nilisema kwani ni ya kunipeleka mbinguni?
Kwani ni ya kifo?
Mi sitakufa.
Yes.
Sitakufa. Even the thought of mamangu peke yake, ati umekufa ukiwa huko nini, hiyo peke yake ingenifanya nikae mahali kama hapo.
Yes.
So after that nikajua hapa kwa hii ndoa niko peke yangu. So kwenda police station wanakuambia uende ukae na rafiki yako kwa muda kidogo alafu utarudi. They will contact you.
Yes. Hakuwahi kutafuta.
They didn't reach out.
Yes.
Okay. 2 weeks later nikaambia rafiki yangu narudi. Narudi kwa nyumba, huyu mjamaa hakunitoa kwa streets na nikarudi.
Yes.
Sasa kurudi anaanza kujifanya mzuri nini nini, lakini in my mind nilikuwa nimejua hapa sikai.
Huyu si mtu. Yes.
Hapa sikai. Nikatoka, nikaenda tu ninakaa polepole hivi hivi, nikaanza kujitayarisha kutafuta kazi na kila kitu. That same same 2019 August nikawa sasa nimejiandaa. Nimejua nitakaa hapa, nimepata kazi, nitaweza kulipia vitu zangu, nyumba na kitu, yani sitakuwa niko fixed.
Nyumba na vitu zako.
Hapo ndio nikamwambia nataka divorce. Kitu ya kwanza ni nikikupea divorce ujue unarudishwa kwenu. Nikamwambia nataka divorce. Na ujue immigration, nikamwambia nataka divorce tafadhali. Immigration na hizo mambo zingine nikifika hapo huo muda I'll dance to the rhythm.
Tutaongea. That is it.
For now I want divorce. I can't do this anymore. Na nikatoka. Yeah.
Na ukaenda.
Na nikaenda.
Yes.
Yes.
Unasema kwamba mara kwa mara alikuwa anakutishia na talaka. Alikutishia na talaka mara ngapi?
Tatu.
3.
Kwanza ya kwanza hata sikuwa nimepata hata visa ya kwenda Denmark. Nikasikia sina nguvu. Nikasikia najichukia. Wiki moja tu hata sifanyi lolote, hata najiachilia tu. Ile ni kazi yangu ni kulia tu. Lakini Jumamosi moja asubuhi nikaamka. Nikajiambia no, this is not you. Nikaingia kwa bafu. Nikafungulia shower inateremka hivi. Nikajiangalia kwa kioo. And I spoke to that woman. Nilikuwa namuona kwa kioo. Nikamuongelesha, nikamwambia huyu sio wewe. Huwezi keti hapa ujihurumie.
Because hii self pity itakumaliza.
Kweli kabisa.
I spoke strength, I spoke positivity. After hapo nikaoga, nikaosha, nikang'alisha nyumba, nikafanya mambo na nikatoka. Baadaye nikarudi kwa sasa kwa bafu tena nikaoga, nikatoka na I went and sat somewhere to take some coffee in a fresh air. And that was the turnover.
Hapo ndo sasa uliamka ukatembea.
Hapo sasa ndio niliamka. Hapo ndio niliamka na nikaanza mambo ya kampuni yangu, na Mungu amenipatia kibali kwa kampuni yangu.
Tupate break. Na nafurahia kwa sababu ya yale mazungumzo unayazungumza na maneno ambayo unatoa. Ombi langu leo ni kwamba iwe ni maneno ya wengi kwa wengi ambao wanapitia na maybe hata wanapitia mazito zaidi. Japo mazito inalingana na mtu mwenyewe na ile situation. Wewe unajua wewe sema kwamba unapitia yale umepitia, Watu ni tofauti.
Hapana, watu ni tofauti.
Kila mtu ana unique situation. Kwa hivyo kwa wewe mwanamke ama hata mwanamume, ambaye wanapitia katika abuse ambao kwa kweli si ati ile tu inaonekana, ile hata yenye inakuja na kufanya mwenyewe hata unajitoa uhai, unajiumiza hata wewe mwenyewe.
Hata wanaume pia. Kabisa.
Radio Citizen.
Radio